BMG, pamoja daima.
Na kilichonifurahisha kikubwa sana ni mfumo wa mradi huu wa kuwahusisha wananchi wa kawaida kabisa. Isinka kwenye mradi huu ana 20% na Busolwa ana 80%. Kwa hiyo mradi Bwana Baraka sio tu ametoka huko atokapo akaja Misungwi hapa Buhunda, lakini amekuta na wenyeji na wao wamewaingiza kwenye mradi. Jambo hili ni la kupigiwa mfano na tunakupongeza sana kwa maono hayo, lakini tunawashukuru sana Isinka. Isinka mmebuni vizuri. Kuna wenzenu bwana, wakifika mwekezaji wanawaambia wewe nipe changu. Shilingi ngapi? Wewe lete ulionayo tuachane. Akishakulipwa tu hivi, baada ya muda wanaona mtu anaanza kuuza dhahabu, anaanza unajua mradi wetu huo, sisi wanyonge tulionewa. Lakini wao wenyewe mezani waliweka mkataba, wakaomba na hela yao. Matokeo yake sasa mnaanza sasa TAKUKURU kachunguze pale, TAKUKURU anakuja mafuta ya serikali, anakuja anakuta hamna kitu. Lakini nyie kwa kuamua kuchukua asilimia mmewaza vizuri sana. Hiyo ndio akili ya uwekezaji. Hata ungepewa bilioni 5 zitaisha tu, lakini ukiwa na ushirika na asilimia zako mle ndani utakuwa unapata kidogo kidogo kwa maisha yote ya mradi. Serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan nia yake ni moja, ni kutengeneza mabilionea wake, mamilionea wake. Wakitaja mabilionea nchini, wataje mabilionea ambao serikali imeweka mkono wake kuwatengeneza. Tunataka kuwatengeneza matajiri kwenye sekta ya madini kwa kuwapatia fursa za kuchimba, kwa kuwaongoza vizuri, sio kwa kutishana, kwa kuweka mfumo ambao utakuwa rahisi, utamfanya kila mmoja alipe kodi na kila Mtanzania afurahi. Kwa hiyo tunaamini kwamba mradi huu pamoja na miradi mingine tulionayo utakuwa mfano mzuri sana wa kuigwa mahali pengine, na tunaomba tukutie moyo kwamba umeomba maeneo mengine, ndio kazi yetu sisi Wizara ya Madini. Kama mnadhani yako maeneo ambayo mnayahitaji, ambayo mnahitaji kuwekeza zaidi, mtuambie. Unajua tunapouza kwa watu wa nje kwamba jamani, mje mwekeze nchini, hata wa ndani ni lazima tuwauzie hiyo fursa na tuwasaidie. Niwaombe wote tuliomo serikalini tunaosimamia sekta ya madini, kazi yetu iwe kuwafanya watu wachimbe madini kwa amani, kwa salama, kuwasaidia. Wazungu wanasema to facilitate, tuwawezeshe, tusiregulate tu. Najua kudhibiti, mtu anapenda sana kudhibiti. Kudhibiti, hapo umekosea, piga faini. Hapo umekosea, kamata, weka ndani. Hapo umekosea. Wakati mwingine si lazima mtu mkamate, si lazima mweke ndani. Wakati mwingine mtu mwambie tu, si ndio jamani? Mwambie tu. Na mwanadamu ameumbiwa kukumbushwa.
Tunapata umeme mdogo, low voltage, ambapo wakati mwingine baadhi ya mitambo inashindwa kuendeshwa. Tatizo la kukatika umeme mara kwa mara na kupelekea uzalishaji kushuka na malengo tuliyojiwekea kutoafikia na kuharibu mitambo. Ucheleweshwaji wa utoaji wa vifaa spare parts bandarini. Hii husababisha kutofikia lengo la uzalishaji, kwani inatubidi kusimamisha mtambo kwa muda mrefu kusubiri vifaa. Kuna changamoto kubwa ya uhaba wa maji katika kijiji cha Buhunda, kitongoji cha Ishokela na vijiji jirani. Mheshimiwa Waziri, kutokana na mradi mkubwa wa kitaifa wa maji Ziwa Victoria, tunaomba serikali kupitia ziara hii kuangalia pia vijiji vilivyopo karibu na mradi huu wa maji ili kupata huduma hii muhimu ya maji. Kwa upande wetu itapelekea kufanya kazi kwa uhakika zaidi na kuleta tija katika taifa letu.
Uwekezaji ulioko hapa ni zaidi ya dola milioni 20 na uwezo wa kuzalisha dhahabu inategemea na miundombinu niliyoisema hapa kama umeme. Kama umeme haupo, maana yake uwekezaji ni hafifu, uzalishaji ni hafifu. Kwa hiyo yote yanategemeana na ili uzalishe unategemea vitu vingi pia viweze kukusupport. Kwa hiyo uzalishaji wa ufanisi pamoja na umeme imara. Na kwa hali ya sasa hivi hauwezi kuzalisha kwa asilimia uliyoitarajia kwa sababu hakuna umeme wa kutosha, unakatika katika.